Na mambo vipi mwanamichezo, baada ya Simba kutolewa kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika wakiishia hatua ya robo fainali, lakini pia michuano ya CRDB Bank Federation Cup wakitolewa kwenye hatua ya 16 bora na Mashujaa Football Club kwa njia ya changamoto ya mikwaju ya penati. Mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji, lakini pia wanachama walikuwa hawana furaha moyoni kwao, kama kuna huzuni kubwa kutokana kwamba matokeo ambayo wameyapata ni matokeo ya kusikitisha. Ndani ya wiki moja wameondoshwa kwenye mashindano mawili ambayo walikuwa wanaamini huenda wangepata kikombe kimojawapo, na sasa wamebakisha kikombe kimoja pekee cha ligi kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League, na hapo penyewe wanakiri wanashika nafasi ya tatu, na bado ugumu ni mkubwa kutokana na gepo ambalo mpinzani wake mkuu ako nalo kati ya pointi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara. Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club ametoa ya moyoni, anasema timu yetu inapitia kipindi kigumu, lakini ni tofauti na tunavyozungumzwa, yaani wanaongeza chumvi. Huu ni mpango wa makusudi unaoratibiwa na wasiotutakia mema. Bahati mbaya ni kwamba wanasimba tumeingia kwenye mtego wa kujidharau na kujitukana sisi wenyewe. Tukiwa na Simba bora sana tuliwahi kutolewa hatua ya awali ya ligi mabingwa barani Afrika na UD Songo. Tukiwa na Simba bora tuliwahi kutolewa na Green Warriors kwenye kombe la shirikisho. Haya ni maisha ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kila timu ya mpira wa miguu hupitia nyakati kama hizi, ila tukipitia Simba basi huonekana ni kitu cha ajabu. Inawezekana tunahukumiwa na ukubwa wetu. Leo watakwambia wachezaji wabovu, kesho mwekezaji tatizo, kesho kuta viongozi hawafai. Hivi tungekuwa na matatizo yote hayo, si tungekuwa tumeshashuka daraja? Wengine wanaibuka na kukashifu viongozi na kudhihaki wachezaji wakiamini huko ndio kuipenda Simba au wao ndio wenye uchungu sana na Simba. Wakati nyuma mwiko wao wako dhoofu bilhali waliibuka na kauli ya kusema tumeipenda wenyewe, ache tuue. Hii ilikuwa kauli ya kishujaa sana na waliamua kufa na timu yao. Kwa sasa hatuna budi kusimama na timu yetu ili mambo yasiharibike zaidi. Hatuwezi kubadili yaliyopita, ila tunaweza kutengeneza yajayo na itakayofurahisha zaidi. Tulichobakiwa nacho ni ligi kuu ya NBC. Kwa pamoja tuwekeze nguvu kwenye kombe hili ili tuweze kulipigania mpaka mwisho. Tuache kulaumiana, tuhamishie machungu yetu na tuelekeze hasira zetu kwenye ligi kuu. Pengo ni alama 4, tukisimama sawasawa kwa umoja wetu tunaliondoa. Hii inaanza na mechi ya tarehe 13 dhidi ya Ihefu, na baada ya hapo mechi ya tarehe 20 tukichukua alama 6 kwenye mechi hizi tutakuwa pazuri sana. Let's go wana Simba, wana Runyasi, twende tukafanye makubwa. Tunazo mechi mbili ngumu kati ya Young Africans tarehe 20, mechi ambayo itaamua hatima yetu ya kwenda kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Iwapo tutafanikiwa kuchukua ubingwa huo, basi tutakuwa tumejiweka kwenye mazingira mazuri ya kumshusha Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania Bara, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Tunazo mechi ngumu bado. Azam FC anatusubiri kwenye raundi ya pili ili tuweze kucheza yeye akiwa ugenini. Hatujui tutapata matokeo aina gani, lakini bado tunayo nafasi, uwezo tunao, timu tunayo, wachezaji wapo. Tunaweza kuungana kwa pamoja kama ambavyo hapo nyuma waliwahi kuungana mashabiki wa Young Africans kwa kusema ya kwamba timu ni yetu, ache tuue sisi na tumeipenda sisi wenyewe, basi tutakufa nayo. Ndicho ambacho mashabiki wa Simba wanaaswa kutoka kwa msemaji wao afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, ya kwamba huu ni wakati wa mashabiki wao kuungana kwa pamoja na kuisapoti Simba Sports Club kwa kila hali, kwa kila namna, kwa kila linalowezekana ili waweze kufanya vizuri kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara ambalo ndilo kombe pekee wamesalia kwa msimu huu wakilipigania, wakiwa wamepoteza fainali ya Mapinduzi Cup, lakini pia wamepoteza robo fainali dhidi ya Al Ahly ligi ya mabingwa barani Afrika, wamepoteza 16 bora dhidi ya Mashujaa Football Club kwa changamoto ya mikwaju ya penati, na sasa kombe pekee ambalo limesalia mikononi mwa Simba kulipigania na hawana bado uhakika wa kwenda kulichukua ni la ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, ambapo bado wapo nyuma zaidi ya pointi 4 nyuma ya kinara Dar es Salaam Young Africans, ambapo bado wanayo mechi. Kama wakipata alama 3 kwenye mchezo wao dhidi ya Yanga, basi watakuwa wamepunguza gepu kubwa ambalo lilikuwepo. Hiyo ndiyo mechi ambayo itakwenda kuamua hatima ya Simba kuendelea kuwa na ndoto na matumaini ya kwenda kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania Bara ama kutupa taulo la kugombea tena. Mwisho wa siku watakuwa wamefanikiwa kupata ngao ya jamii pekee ambayo waliwafunga wananchi. Je, Unadhani Simba Sports Club kwa kikosi walichonacho, kwa wachezaji waliopo, kwa aina ya kikosi ambacho kinapitia magumu kwa sasa, wanaweza kufanya lolote msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara na kupindua meza, na inawezekana hata kuchukua ubingwa wa ligi kuu? Bana, mambo vipi mwanamichezo? Baada ya Simba kutolewa kwenye michuano ya ligi mabingwa barani Afrika wakiishia hatua ya robo fainali, lakini pia michuano ya CRDB Bank Federation Cup wakitolewa kwenye hatua ya 16 bora na Mashujaa Football Club kwa njia ya changamoto mikwaju ya penati. Mashabiki wa Simba, viongozi, wachezaji, lakini pia wanachama walikuwa hawana furaha moyoni kwao, kama kuna huzuni kubwa kutokana kwamba matokeo ambayo wameyapata ni matokeo ya kusikitisha. Ndani ya wiki moja wameondoshwa kwenye mashindano mawili ambayo walikuwa wanaamini huenda wangepata kikombe kimojawapo, na sasa wamebakisha kikombe kimoja pekee cha ligi kuu ya Tanzania bara NBC Premier League, na hapo penyewe wanakiri wanashika nafasi ya tatu, na bado ugumu ni mkubwa kutokana na gepo ambalo mpinzani wake mkuu ako nalo kati ya pointi kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa Simba Sports Club ametoa ya moyoni, anasema timu yetu inapitia kipindi kigumu, lakini ni tofauti na tunavyozungumzwa, yaani wanaongeza chumvi. Huu ni mpango wa makusudi unaoratibiwa na wasiotutakia mema. Bahati mbaya ni kwamba wanasimba tumeingia kwenye mtego wa kujidharau na kujitukana sisi wenyewe. Tukiwa na Simba bora sana tuliwahi kutolewa hatua ya awali ya ligi mabingwa barani Afrika na UD Songo. Tukiwa na Simba bora tuliwahi kutolewa na Green Warriors kwenye kombe la shirikisho. Haya ni maisha ya kawaida kwenye mpira wa miguu. Kila timu ya mpira wa miguu hupitia nyakati kama hizi, ila tukipitia Simba basi huonekana ni kitu cha ajabu. Inawezekana tunahukumiwa na ukubwa wetu. Leo watakwambia wachezaji wabovu, kesho mwekezaji tatizo, kesho kutwa viongozi hawafai. Hivi tungekuwa na matatizo yote hayo, si tungekuwa tumeshashuka daraja? Wengine wanaibuka na kukashifu viongozi na kudhihaki wachezaji wakiamini huko ndio kuipenda Simba au wao ndio wenye uchungu sana na Simba, wakati nyuma mwiko wao wako dhoofu bilhali waliibuka na kauli ya kusema tumeipenda wenyewe, acha ituue. Hii ilikuwa kauli ya kishujaa sana na waliamua kufa na timu yao. Kwa sasa hatuna budi kusimama na timu yetu ili mambo yasiharibike zaidi. Hatuwezi kubadili yaliyopita, ila tunaweza kutengeneza yajayo na itakayofurahisha zaidi. Tulichobakiwa nacho ni ligi kuu ya NBC. Kwa pamoja tuwekeze nguvu kwenye kombe hili ili tuweze kulipigania mpaka mwisho. Tuache kulaumiana, tuhamishie machungu yetu na tuelekeze hasira zetu kwenye ligi kuu. Pengo ni alama 4, tukisimama sawasawa kwa umoja wetu tunaliondoa. Hii inaanza na mechi ya tarehe 13 dhidi ya Ihefu, na baada ya hapo mechi ya tarehe 20 tukichukua alama 6 kwenye mechi hizi tutakuwa pazuri sana. Let's go wana Simba, wana Runyasi, twende tukafanye makubwa. Tunazo mechi mbili ngumu kati ya Young Africans tarehe 20, mechi ambayo itaamua hatima yetu ya kwenda kupigania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Iwapo tutafanikiwa kuchukua ubingwa huo, basi tutakuwa tumejiweka kwenye mazingira mazuri ya kumshusha Young Africans kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara, kwa sababu lolote linaweza kutokea. Tunazo mechi ngumu bado. Azam FC anatusubiri kwenye raundi ya pili ili tuweze kucheza yeye akiwa ugenini. Hatujui tutapata matokeo aina gani, lakini bado tunayo nafasi, uwezo tunao, timu tunayo, wachezaji wapo, tunaweza kuungana kwa pamoja.